Guys, tumefika airport. Wewe wewe, thank God leo maandamano ilikuwa imefanya tumekaa kaa nikapata mzungu. Mulisema watu wa flat tummy, watu wa hatuna nyashi tutapata wazungu. Ndio huyo shemeji yenu. So guys, tuko airport. My friend, kama uko airport leo na hauna mzungu, see your life. Wewe ni failure, wewe ni failure, wewe ni failure. Guys, nawaambia mzungu saina ananitoka Kayole, akini nitamukula pesa. Niko na mashemeji hapa, eh? Niko mashemeji hapa ndio wanatumia Kiingereza yao, mimi natongoza tu mzungu ananiambia say this. I say, so mnajua mimi na Kizungu kama maji na mafuta. So huyo hapa atakuwa anatuma pesa tunakula pesa yake ya kwanza tunaongeza mafuta kwa Range Rover. You have said you are not married.
No.
You love me?
Yes.
I do. I too, I love you.
Ya huyo tu ni demu wa Facebook ambaye pia alikuwa tu kule airport ama amekuwa tu mmoja wa watu ambao pia walikuwa tu airport hivi leo ambao walikuwa stranded kuhusiana tu na strike ambao pia imekuwa tu ikiendelea kutoka hapo jana usiku, ambao pia ilikuwa tu inapinga zaidi Adani kuweza ku take over airport ya Kenya JKIA, ambao pia imekuwa controversial zaidi tu na ni issue ambao pia watu wengi zaidi wameendelea kufuatilia pale katika mitandao za kijamii. Kumbuke tu maworkers wote wa JKIA waliweza kudown tools zao za kazi na kuweza kupinga tu issue nzima ya Adani kuweza kutake over JKIA, kitu ambacho pia katibu wa wafanyikazi Atwoli ameweza kuwatetea kwa karibu zaidi, na Wakenya wengi zaidi pia wameweza kutoa tu maoni yao wakisema kwamba hawataki kwamba Adani iweze kutake over JKIA. Kumbuke tu Adani ni kampuni fulani ambayo pia inatokea upande wa India na ilikuwa tu inataka kuweza kuchukua JKIA, kuweza kuichukua for 30 years na iweze kupatiwa kibali na serikali iweze kuchukua 30 years, kisha mwisho wa siku wakishajenga iweze kurudisha kwa serikali, kitu ambacho pia watu wengi zaidi wameweza kusema hiyo ni kama kuweza kuuza tu mali ya Kenya, lakini serikali imeweza kugo ahead na kuweza kusign issue nzima ya Adani kuweza kuchukua airport ya JKIA tu hapa nchini Kenya, issue ambayo pia koti tayari ilikuwa imeshaweza kutupilia mbali issue nzima ya Adani kuweza kutake over airport ya JKIA, na ni issue ambayo pia tunaendelea kufollow pale katika mitandao za kijamii kuweza kuona kama wataweza kutake over ama hapana, kwa sababu watu wengi tu wameweza kuwa stranded, ikiwemo tu demu Facebook ambaye pia ameweza kurecord video akionekana tu akiwa kule airport, ambao pia alikuwa anaenda tu kwa shughuli yake nzima na akaweza tu kuweza kuchelewa. Kumbuka sina pata tu story ambazo zina trend mitandaoni, una make sure umesubscribe kwenye YouTube channel.